Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko.
Sasa hivi unakuja kirahisi, naomba unisamehe.
Mimi sihitaji kufanya ishu kama hizi tena.
Nimeona kama anataka kunigeuza mjinga. Wewe yule anko wako.
Nakusikiliza.
Mama, hivi unaweza kunidokeza angalau kidogo tu nijue babangu alikuwa anafananaje? Kidogo tu.
Kwa nini unaniuliza hivyo leo?
Amna, yaani nimependa tu kujua alikuwa anapendelea nini, hapendelei nini. Nijue, maana sijai kukuuliza.
Unajua kihistoria ni hivi, mimi na babako tulioana wote tukiwa wadogo. Yaani yeye akiwa mvulana na mimi nikiwa niko msichana. Mimi sikuwa najua kitu kusema kweli, kutokana na makuzi ambayo sisi tulikuwa. Yeye alikuwa kanizidi kiumri kidogo, kwa hiyo alikuwa ametoka shule, kuna mambo ya kwenda kwenye mziki, kwenye nini, mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo yeye alikuwa ananitoa mimi sasa kunipeleka siku za weekend kwenye mziki, kwenye disco. Siku moja moja tulikuwa tunatoka tunaenda bar, yeye anakunywa pombe, mimi nakunywa soda, maanake mimi sikukulia katika malezi hayo. Yeye alikuwa kama ana uzoefu yani tofauti na mimi. Alafu ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana watu. Alafu alikuwa ni mcheshi, yani kumuona amekasirika mara nyingi sana huwa hakai, uso wake haukai na huzuni. Hata akitoka kazini, sengine ameenda kazini amerudi ameuziwa kule kazini, basi akirudi hapa nyumbani, yani mimi nilikuwa najua namfanyaje, basi dakika 2 tu ile hali ya kukasirika inakuwa imeisha.
Du, baby. Mambo.
Poa.
Mbona leo umenitangulia hivyo?
Nimemaliza kazi mapema. Nikasema ngoja nitangulie nyumbani.
Haya, mimi ndo narejea.
Umekuja na Belinda?
Oh.
Sio kwamba leo ulitakiwa umchukue leo.
Sasa nimeanza. Mimi sijampitia mtoto mwenzio.
Sasa mimi nimewahi kurudi. Kwa hiyo obviously nikajua muda wa kutoka lazima wewe utamchukua.
Aka, mimi nimejua mpaka saa hizi nimechelewa hivi, nikajua utakuwa ushaenda kumpitia. Sasa usiniambie kwamba mtoto bado hajachukua shule mpaka saa hizi. Hii.
Mama au cheki na mama.
Sijui au labda sijui, ngoja, yani kichwa changu kishavurugika hapa saa hizi. Mama, shikamoo. Nzuri tu. Mama Belinda yupo huko? Au kwenda kumchukua? Ah, amna, wote tumerudi nyumbani alafu hajafika bado, tukajua labda wewe umeenda kumchukua. Haya mama.
Diana, mtoto yuko wapi?
Hayupo kwa mama.
Vipi bosi?
Safi, habari yako?
Poa. Na taarifa moja ni yani ya kawaida, sio mbaya sana, sio nzuri sana, lakini nimeona bora nije nikuulize kwanza.
Okay.
Mtoto wa Ethan ametekwa.
Mtoto wa Ethan?
Ametekwa. Sasa sijui wewe ndo unahusika au?
Ningekuwa mimi nahusika na wewe ungejua. Sawa.
Inawezekanaje hili swala liweze kufanyika hivyo?
Mimi sijui, ndio maana nimekuja kukuuliza wewe.
Ina maana Kigan au Brenda wanaweza wakafanya hili swala?
Bosi, mimi sijui, lakini kila mtu anajua kwamba mtoto wa Ethan ametekwa.
Ina maana tumeanza kugeukana sasa hivi. Sasa nakuagiza wewe mwenyewe, sawa, uende ukapeleleze na uchunguze, uniambie nani aliyolifanya hilo swala sasa hivi mpesi sana, na nipate hilo jibu muda sio mrefu.
Sawa.
Kifupi ni kwamba ni mtu ambaye sijui nikwambieje, lakini ni mtu ambaye mchangamfu muda wowote, anapenda kucheka. Yaani mahali popote akiingia lazima watu wafurahi. Mahali popote akiingia lazima watu, yani mtu anatamani asiondoke. Kama anaingia sehemu kuna watu wanafanya kazi kwa shift, unakuta yule ambaye mwenye shift anataka kuondoka, anaweza asiondoke baba yako akifika. Inabidi akae aongee naye, acheke, afurahi, yani ndio hivyo. Alafu pia alikuwa hapendi kusikia mtu ana shida. Yaani mtu akiwa na shida hivi basi unakuta yeye anaumia, ile shida ya mtu mwingine haimuhusu, lakini unakuta hapendi kusikia labda mtu anaumwa ameshindwa kwenda hospitali kwa sababu hana pesa, au kusikia mtu jirani ameshindwa kumpeleka mtoto wake shule. Yaani hapa mtaani aliwasomesha watu wengi sana kwa kuwasaidia. Kwa hiyo kupotea kwake yeye ni watu wengi wamepata pigo kubwa sana kwa kweli, kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu. Yaani kama mume wangu mimi naamini kabisa angegombea ubunge angepata. Watu walikuwa wanampenda sana. Na ndio maana hata mimi leo hii inapokuja hii ya kuniondoa hapa inakuwa ngumu sana, kwa sababu watu wananihitaji na mimi pia naishi katika njia zile zile ambazo marehemu babako alikuwa akiishi. Unanisikiza?
Nakusikiliza.
Ehe. Kwa hiyo babako ndio kifupi alikuwa yuko hivyo.
Sawa mama.
Mtoto yuko wapi?
Mimi najuaje sasa tena wakati mimi nimekuja kukuuliza wewe? Mungu wangu. Labda Anko Shaka.
Nani mwingine huwa anamchukua mtoto nani shuleni?
Hamna mtu mwingine zaidi yangu mimi na wewe. Anko, shikamoo. Eti Belinda yupo huko? Hayupo? Mungu wangu. Hizo na kwangu pia hayupo.
Diana, mtoto yuko wapi?
Sasa hivi mimi najuaje wakati mimi mwenyewe ndo kwanza narudi?
Diana, mtoto wangu yuko wapi? Diana, usitaki kunivuruga. Diana mwanangu.
Isa ni mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kama wewe ulivyochanganyikiwa hapa sasa hivi. Cha msingi tujue tunafanya nini. Ukianza kunilaumu mimi najuaje sasa? Sasa mbona unaondoka?
Unaweza ukaenda. Hebu subiri kidogo. Unaweza ukatofautisha alama ya kujumlisha na msalaba
Naweza bosi.
na alama ya X na kuzidisha.
Nahisi hata wewe unalitambua hilo.
Sasa nakutuma uende ukachunguze kwa haraka zaidi na uniletee jibu hapa.
Sawa.
Tunaelewana?
Sawa.
Nategemea jibu kutoka kwako haraka sana.
Sijali kwa hilo bosi.
Unaweza ukaenda.
Baba siku nichezee hiyo game.
Na kazi. Ngoja nimalize kazi afu nitakupa. Prince Diana. Ujambo? Ah. Sijui. Ngoja nimuulize Gavin. Eti Belinda umekuja naye hapa? Umekuja naye hapa? Hujakuja naye? Mbona nani Prince Diana anasema kwamba ameondoka shule, umeondoka naye?
Sijui, mi sijui maanake Muda wa mapumziko alikuwa ameenda sijui wapi huko. Kwa hiyo mimi sijui kama amerudi kwao amekuja hapa, mimi sijui.
Eh. Ah, huyu Gavin anasema yeye alimwacha pale shuleni. Eh. Haya, ngoja basi tuangalie. Basi wewe jaribu kufuatilia na mimi huku nitafuatilia. Prince Diana anasema Belinda amepotea.
Ha?
Haonekani shuleni.
Amepotea?
Ndio anaposema, maanake amekwenda pale hajamkuta. Yeye alifikiri kwamba umeondoka na wewe.
Da.
Na ameuliza kila mtu, hakuna aliyemuona. Yaani hakuna aliyemuona kwamba ametoka toka jana.
Sasa da, lakini rafiki yangu yule.
Sasa ndio hivyo, ndio amepotea. Lakini sasa tusubiri subiri kidogo. Pengine labda amekwenda mahali, amekwenda kwa rafiki yake au wapi, rafiki yake mwingine pengine. Kama baada ya masaa 24 hivi ndio tutaweza kujua kuripoti sasa kama kweli amepotea, la pengine anaweza kaonekana.
Niambie.
Sawa. Ni wewe unanichekesha.
Ha?
Umeona unanichekesha.
Of course, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nakipenda. Napenda sana kuona tabasamu lako.
Kama hivyo.
Of course, ndio inanifanya niwe na amani katika moyo wangu.
Nashukuru sana mpenzi wangu. Yaani nafurahi.
Eh.
Yeah. Wachache sana.
Lakini sikia nikwambie. Kuna yule lecturer wa nani?
Nini?
Wa
Communication?
communication ya. Kwa nini anakufatafata hivi?
Basi tu labda kapenda anavyojibujibu maswali darasani. Si unajua kichwa.
Siku moja nitakuja kumpiga ngumi.
Wewe utafukuzwa chuo hapo bado hatujamaliza.
Ah, come on, utaniua wewe mama.
Kufa ufya huwezi, siwezi.
Eh.
Hamna, ya. Kwanza sijawahi hata kuongea naye chochote yule naye.
Anyway. Alafu unajua kuna kitu kimoja nitaka nikwambie.
Kitu gani? Kabla ya kwako niongee mimi. Naona kazi kwa ziendi sijui.
Siku za kufanyaje?
Inatamani tumalize chuo leo. Hivyo.
Alafu tukimaliza?
Then hivyo, yani unajua tukishamaliza chuo hivyo yani
Okay. Cuts. Njoo hivi. Sema nataka tukimaliza chuo unanyanyua mkono wako. Alafu nafanyaje?
this one oh.
Oh, dawa.
Umeona hadi umekosea. Ina maana mimi ndo naitaka kumbe. Wewe bado eh?
Kama unajua siwezi kufanya hivyo.
Ndio.
Na unajua ni jinsi gani ambavyo natamani ufurahi. Kama Sharon. Sharon, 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 sikia.
Niambie Robin wangu.
Tunaenda nyumbani leo.
Ya kwanza, alafu kwanza hapo ya tena ndo umeshanivuruga. Muda umeenda. Alafu unajua kakangu anavyo mind. Nikichelewa anafoka sana, yani sana. So ngoja tu niende nisimkwaze kaka. Unajua kumkwaza kila siku inakuwa sio vizuri.
Sipendi umkwaze, lakini japo ningepata dakika 2 tu.
Hapana, nitakupigia simu, tufanye tu hivyo. Sawa?
Okay.
Sawa mpenzi wangu, nakupenda.
Basi okay. Kunywa kwa ajili yangu kidogo tu. Thank you for that.
Asante.
Baby, what's wrong? Mbona unakata simu? Hauko na furaha? Baby, come on. Kwa nini baby? Matatizo? He? Pole.
Mtoto ametekwa alafu sasa imekuwaje? Jamani, poleni. Nani tena mambo haya anafanya? Da, pole sana. Naombea tu muendelee kujitahidi, pengine waendelee kutafuta. Yeah. Ah, okay. Basi mtafanikiwa, naamini mtafanikiwa. Ah, poa baby, baadaye.
We nani Mkukila? Na kutafuta nyumba nzima kumbe umekaa huko.
Nilikuwa naongea na simu hapa.
Aha. Kwa hiyo wewe kumbe ndio ambaye unatoa siri humu ndani.
Siri? Jamani.
Ah. Wewe kumbe ndio ambaye unatoa siri za humu ndani, si ndio maana yake?
Hapo.
Ulikuwa unaongea nani huyo?
Huyu rafiki yangu.
Nani huyo? Si mtoto katekwa nani?
Ndiyo, nimeshafika. Ndugu yangu, huyu mtu niliokuja naye hapa sio kwamba ni mtu baki tu nimembeba, ndio baba wa huyo mtoto. Sawa, ndio, najua uliniambia nije peke yangu. Hapana, na pesa zako mbona nimebeba kaka? Ndio, naliona hilo poli hapa. Haya.
Wanasemaje?
Wanasema kwamba kwanza wanalaumu kwa nini nimekuja na mtu. Na wanasema kwamba nikishuka tu kwenye gari hapa, wewe na hili gari vitokomea hapa visionekane kabisa. Kwa hiyo inanibidi niende mwenyewe.
Uende vipi peke yako? Eh? Dada, mimi ni kichaa. Nikuache uende porini peke yako? Tunaenda wote. Twende twende.
Sasa sikiliza basi nikwambie. Sasa tunaendaje wote wakati wao wamesema nataka mimi niende peke yangu?
Sasa Diana, mama, huwezi kutumia akili.
Sasa ni kwani ni mimi baba?
Pori lote lile uende mwenyewe kivipi?
Isa, ni mimi mwenyewe, sio kwamba siogopi. Hilo poli naliona hapo mbele ni poli kubwa na mimi naliogopa sana, lakini ndio walichosema, nafanyaje baba?
Wakikuteka na wewe. Ukienda huko ukapotelea wakakuchukua na wewe naanzia wapi?
Isa, ni mume wangu, sio kwamba mimi siogopi, naogopa, lakini naenda kumfuata kule, ni mtoto wetu mimi na wewe. Nielewe mume wangu, mimi mwenyewe naogopa, lakini inabidi niwe jasiri kwa sababu ya mtoto wetu.
Diana, yule ni mtoto wangu na wewe ni mke wangu. Unanisikia vizuri? Yule mtoto wangu na wewe ni mke wangu. Nikiwapoteza wote itakuwaje?
Tunapoendelea kubishana hivi, si ajabu hata hapo wanatuangalia mume wangu.
Basi wewe upite huko alipokuelekeza, alafu mimi nirudi nyuma niangalie jinsi gani naweza nikapita upande wa pili niweze kuangalia kama mtakuwa salama. Sawa?
Wanatuona. Kama wametuona tayari kwamba wameniuliza kwa nini nimekuja na mtu hapa, wanatuona mume wangu. Basi nisikilize na kuomba. Naomba mimi niende, na kuomba mume wangu kweli. Yaani mimi nikishuka tu kwenye gari, wewe rudi nyuma hii tuwalizishe, kwa sababu mapesa yao tumekuja nayo, tutawapa tupe mtoto wetu. Niamini kwenye hili basi.
Sawa. Sawa, nenda.
Yaani kuna rafiki yangu ananifahamisha kuna jamaa zao, si jirani zao, mtoto kaibiwa, ametekwa.
Naona humu ndani utapaona pachungu. Mpaka umefikia hatua ya kutoa siri za humu ndani, humu ndani utapaona pachungu Mkukila.
Mimi sijui chochote.
Huna muda mrefu ndani. Hayo ulikuwa unaongea naye nani? Huyo ambaye ulikuwa unaongea naye mambo ya mtoto katekwa nani? Ina maana wewe siku hizi umeshakuwa polisi sasa. Umekuwa RPC sasa.
Umekuwa kipemba yani, unauliza mambo ya watu, sijui kutekwa na vitu kama hivyo, si ndio? Ulikuwa unaongea na
Huyu rafiki yangu ananiambia tu kwamba kuna jirani yao kapoteza mtoto, ndio huyo mtoto ametekwa, hajulikani yuko wapi.
wewe? Wewe. Nadhani siku chache tu za kushindana
Kwani jambo hili linakuhusu?
zinahesabika. Nasema hivi, unaendelea, si ndio?
Mimi nauliza kwani jambo hili linakuhusu?
Humu ndani umekuja kufanya kazi, hujakuja kupekua humu ndani. Vinginevyo patakushinda. Na Mkukila nakwambia kabisa. Kazi nilokupa naona inakushinda. Kazi zingine za kimbea kimbea unazifanya. Patakushinda Mkukila. Nasema patakushinda. Endelea hivyo.
Jamani.
Nasema hivi, endelea hivyo hivyo kijana. Huna muda mrefu.
Vivian, huna pa kujitetea. We mnafiki, mwanamke mnafiki mkubwa wewe. Yaani mimi sio rafiki yako Vivian, mimi bora nikae mwenyewe. We mnafiki, mnafiki, mnafiki. Oh, achana na Kegan, achana na Kegan.
Francisca, nisikilize basi na mimi nijitetee.
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini? Una jipya? Una jipya wewe. We mnafiki mkubwa wewe. Yaani mimi na wewe urafiki basi. Upo? Uliniona mimi mpole sana kwa sababu siko hivyo. Muone vile sura mbaya.
Kwa hiyo ndio unataka kunisikiliza?
Nikusikilize nini? Una jipya wewe?
Sasa hivi mnatakiwa muwe makini sana, hasa mkiwa shuleni.
Yaani Vivian wewe kunishauri mimi niachane na Francisca?
Rafiki yangu mmoja anaitwa Salum Maganga akanitilia kuna mtu alafu kuna mtu kabisa.
Yaani ikitokea kati yetu kuna mtu nikigundua tu amefanya hicho kitu, wa kwanza yeye.
Yaani ukijaribu hivi sikio hivi nitavirarua hivi, sawa?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa.